Kuna vitu ukiviangalia katika ulimwengu wa roho vinavyofanyika ni vya spidi sana. Na ombi langu usiachwe. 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 Leo tutajifunza kidogo kuhusu fungu la 10. Na natamani nitumie muda mchache. Leo ni siku ya kufurahi na watoto na familia, tuweze kwenda nyumbani tukasherekee kufufuka kwa Yesu. Wakati Yesu anafufuka, kuna kitendo ambacho hakisemwi sana, ingawa kiko kwenye Biblia. Biblia inasema malaika akashuka akalivilingisha lile jiwe lililokuwa mlangoni. Mungu alijua hata kama Yesu atafufuka, kwenye roho ameshafufuka, lakini kwenye mwili kuna jiwe linamzuia asiweze kutoka mule ndani. Ikabidi malaika, nguvu nyingine ya ziada nyingine kutoka kwa Mungu mwenyewe, amtume malaika wake aliondoe jiwe ili mwili wa mwana uweze kutoka kaburini. Kwa hiyo roho inaweza ikawa active, lakini mwili usiwe active. Rohoni unaweza ukajazwa nguvu za Mungu, lakini mwilini kuna jiwe linalokuzuia usiweze kupiga hatua. Katika Pasaka hii, kila aina ya jiwe ambalo limekaa muda mrefu kwenye maisha yako, Mungu akaliondoe.
Amen.
Kufufuka kwa Yesu, na wewe ukafufuke kutoka katika hilo kaburi lililokushikilia. Huo mwamba ukapasuke vipande vipande, kusiwepo na kizuizi chochote kitakachokuzuia mwaka huu usiweze kupiga hatua. Kama umemwomba Mungu kwa habari ya uchumi wako, uchumi wako Mungu akaondoe jiwe lililosimama.
Amen.
Kama ni mahusiano, akaondoe jiwe kwenye mahusiano. Kama ni afya, akaondoe jiwe kwenye afya. Chochote ambacho kuna jiwe limesimama, Mungu akafanye wepesi kwenye maisha yako. Hilo sio somo la leo. Somo la leo linaitwa The Secret of Tithe, ama siri ya zaka. Siri ya zaka. Tunaanza kila mwezi, wiki ya kwanza tutakuwa tunatoa sadaka yetu ya kumshukuru Mungu kwa fungu la 10. Lakini unatoaje kitu usichokifahamu? Ninajua kila mtu ana definition yake ama ana mtazamo wake kuhusu fungu la 10. Na sisi sote tumetokea, kuna makanisa tumetokea, si ndio? Ni wachache sana ambao wametoka imani nyingine wakaja. Kuna mitazamo na mafundisho ambayo tulikuwa nayo. Na kuna wengine wameenda mbali zaidi, wamesema katika Agano Jipya si vyema kutoa fungu la 10 kwa sababu ilikuwa ni sheria, ni torati, si ndio? Lakini wengine wanasema ni haki na ni halali. Na wengine wamesema fungu la 10 apewe nani, litolewe wapi? Ninajua kichwani kwako na maswali zaidi ya 100 ambayo unajiuliza nayo. Sasa andika maswali yote ambayo unataka kujiuliza leo, yaandike kwenye karatasi lako. Alafu ninaamini kadri ninavyokuwa ninakupitisha, kuna kitu utakuwa unatiki, hiki nimepata jawabu lake, hiki bado. Kwenye lile grupu ambalo tunalo la kujifunza la WhatsApp, nadhani hilo swali jana ni tuliliweka, Wale wanafunzi ambao tupo, jitahidi na wewe uweze kujiunga mule. Na leo nitakwenda kukufundisha kitu ambacho nitaenda kukuonyesha ama kukuelekeza. Sitakwenda kusema fungu la 10 ni halali ama sio halali, ila katika kukufundisha au katika kumsihi Roho Mtakatifu atufunulie, utakuwa unajua kwamba ni halali ama sio halali. Na Fungu la kumi wengi tunalisoma, ilikuwa kama sheria kwa wana wa Israeli namna ya kumtolea Mungu wao. Kwenye mambo ya Walawi yalielezewa sana namna ya kutoa, Deuteronomy wameelezea. Lakini kabla haijakuwa sheria, zaka ama tithe haijakuwa sheria, ilianza kutumika miaka 400 na zaidi nyuma kabla haijaja kuwa sheria. Mtu wa kwanza kumtolea Mungu zaka alikuwa anaitwa Abraham, na hakupata maelekezo kutoka kwa Mungu amtolee sehemu ya kumi. Narudia tena, halikuwa wazo la Mungu kwa Abraham amtolee Mungu zaka. Alikuwa anatoa sadaka zingine, lakini Abraham kuna kitu Mungu alimfanyia, alafu akatengeneza utaratibu wake yeye wa kumtolea Mungu sehemu ya kumi ya mali zake zote alizozipata. Baada ya kufanya hiko kitendo, mtu wa pili aliyekuja kufanya ni mjukuu wake anaitwa Jacobo. Wiki iliyopita tulipitia tukaona aliweka nadhiri kwa Mungu alipokuwa anaenda kwa Labani, akamwambia Mungu, ukinifanikisha ukanipa chakula na mavazi, ukanineemesha na kurudi katika nchi ya baba yangu, nitakupa sehemu ya kumi ya nini? Ya mali zangu zote. Kwa hiyo baada ya Jacobo miaka 400 mbele ndipo inakuja kuwekwa kama sheria kwenye Torati kwamba ni lazima watu wote wanaoitwa wana wa Israeli waweze kutoa fungu la kumi nyumbani mwa Bwana, tena litakuwa la Walawi. Sasa sitaki niangalie ilivyofanywa sheria kwa sababu ya mtu alitenda matendo mazuri. Nataka tuone yule aliyesababisha mpaka kukawa na zaka, ni kitu gani kilimsukuma na alitoa wapi, alitoa kwa nani, kwa maana gani? Nakwambia ukielewa hivyo hautapata kugombana na mtu wala kupata shida na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nitakuja kwenye Agano Jipya, namna gani tunavyotakiwa kufanya. Baada ya hapo utajipa majibu mwenyewe, kutoa zaka ni sawa ama sio sawa. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo mlango wa 14. Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 16 mpaka 20. Mwanzo 14, 16 mpaka 20.
Mwanzo 14:16, Biblia inasema, naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake, na wanawake pia na watu. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Amen. Kwa hiyo Abraham akambariki Melkizedeki kwa sehemu ya 10 ya mali zake zote. Ukisoma hii habari, kulikuwa kuna huyu mfalme anaitwa Kedorlaoma. Na Kedorlaoma alikuwa ni mfalme wa Elamu.
Na Kedorlaoma alikuwa anatawala ile miji mingine yote. Baada ya miaka 12, mfalme wa Sodoma akatengeneza wenzake wanne wakawa watano. Wakasema, kwa nini Kedorlaoma aendelee kutumiliki? Kwa hiyo wakaasi, wakataka wapigane naye kinyume naye. Kwa hiyo Kedorlaoma akakusanya wafalme wengine wanne. Alimkusanya mfalme wa Goiim, mfalme wa Soeri na mfalme wa Elasari. Akakusanya wenzake wanne, wakaenda kupigana na mfalme wa Sodoma na Gomora na wafalme wengine watano walioungana naye, na akawapiga. Alivyowapiga wakakimbia. Ukisoma mistari ya juu, wakakimbia katika mashimo ya lami wakajificha. Alafu huyu mfalme Kedorlaoma akaingia Sodoma, akakusanya kila kitu cha Sodoma, akachukua, akateka nyara. Zamani wafalme wakiwa wakiingia kwenye mji wakikupiga, wanateka nyara watoto wako, wake zako na mali zako zote. Kwa hiyo unakuwa hauna kitu, unakuwa maskini. Kwa hiyo huyu mfalme Kedorlaoma alipoingia Sodoma akachukua watu, akachukua na mali zao zote, akaondoka nazo. Lakini Biblia inasema, ukisoma mistari ya juu, akamchukua na Lutu ndugu yake Abraham na wake zake na watoto wake, akawachukua wote akaondoka nao. Na Abraham akapata habari kwamba ndugu yako Lutu naye ametekwa na mali zake. Kwa hiyo kilichomsababisha Abraham aweze kumwokoa Lutu sio kwa sababu ya watu wengine waliotekwa, ila kwa sababu ya ndugu yake Lutu, mtoto wa kaka yake. Alafu Biblia inasema Abraham akainua vijana 318. Sema 318.
318.
Biblia inasema ni vijana waliozaliwa katika nyumba yake. Akawapa silaha, wakaenda kupigana na Kedorlaoma na wale wafalme watano, watu ambao wanaonekana ni watumwa nyumbani mwa Abraham. Ukikaa nje unawaona wachunga ng'ombe, ukikaa nje unaona ni walisha farasi, lakini katika siri wale sio watumwa, ila ni jeshi kamili. Abraham hakuwahi kumwambia mfalme wa Sodoma, nina jeshi kamili linaloweza kupigana la watu 318. Mfalme wa Sodoma angejua ni jeshi, angelichukua alivyoenda kupigana na Kedorlaoma. Lakini Abraham alificha hii siri mpaka siku ilipokuja kuhitajika siri kutoka. Na wewe Mungu akakupe kifua cha kutunza siri yako, usisemeseme kwa watu. Ukisema una mashujaa, mfalme wa Sodoma atakuja kuwachukua kabla ya wakati wako. Ukisema nina project fulani, usitaje kama muda haujafika, haitakusaidia kwenye maisha yako. Abraham alikuwa anaheshima mbele za Mungu, lakini Abraham alikuwa anaheshima mbele za watu pia. Ukitaka kuheshimiwa katika dunia hii, usiwe na nguvu za Mungu peke yake. Usiwe na uwezo wa kuomba masaa 6 peke yake. Usiwe na uwezo wa kukesha wiki nzima peke yake. Mungu akupe nguvu za rohoni, lakini pia Mungu akupe nguvu za uchumi. Unataka kuheshimika? Nena sana kwa lugha, ila kuwa na biashara nyingi sana. Unataka kuheshimika? Kuwa na nguvu za Mungu sana, alafu soma sana, upate cheo sana kwenye ofisi yako. Utaheshimika duniani, utaheshimika na mbinguni. Malaika watakupigia magoti na Na wafanyakazi watakupigia magoti. Binadamu watakusujudia na malaika watakusujudia. Kuwa na nguvu za mwilini na rohoni pia. Abraham hakuwa tu anamsikia na kumwona Mungu. Abraham alikuwa na mali ambazo zilisababisha yeye na Lutu watengane. Alikuwa na mifugo ambayo haikutosha ardhi ya nchi. Yaani kama Tanzania watu wawili wawe na mifugo ambayo Tanzania haiwatoshi, waamue kutengana. Una kuku ambao hata mtaani kwenu ni shida, kero. Nini ambacho unacho? Unamwambia Mungu niongeze nacho. Mwaka huu Bwana akakufungue macho, ukaongezeke na kukua zaidi. Usiridhike na vitu vichache ambavyo unavyo, kuwa zaidi ya baba yetu Abraham. Mungu, ninaomba heshima ya mbinguni, ninaomba na heshima ya Dodoma. Wasiseme tu ni yule mchungaji. Waseme yule mchungaji tajiri. Jamani, utajiri ni mzuri ukiwa duniani afu unamjua Mungu. Unajua Biblia inasema ni ngumu kwa tajiri, si ndio kuingia katika nini? Ufalme wa Mungu. Ni kama ngamia kupita kwenye nini? Lakini nawaambieni kuna maskini wengi pia watakwenda motoni na kuna matajiri wengi pia wataingia mbinguni. Kwa sababu maskini ni rahisi kudanganya ili apate mkate wake wa kila siku. Unajua kuna kibaka na uwao kwa sababu ameiba kuku. Lakini kuna jambazi anafungwa miaka 2 kwa sababu ameiba bilioni au trilioni. Lakini wote wametenda dhambi mbele za Mungu. Mmoja anahukumiwa kifo, mmoja anahukumiwa nini? Kwenda jela miaka 2. Mungu akabadilisha ufahamu wako katika jina la Yesu. Usio na ufahamu kwamba walokole ni maskini. Usio na ufahamu kwamba kumjua Mungu ni kupoteza. Abraham alikuwa na watu nyumbani kwake anawalisha. Alafu hawa ni wanaume 318. Assume kila mtu ana mke, ni wangapi? Na wana watoto. Maanake Abraham nyumbani kwake alikuwa na watu zaidi ya 1000 anawalisha na kuwalipa kila siku. Alafu ni mtu ambaye alikuwa anamsikia Mungu na ni mtu ambaye alimtegemea Mungu, hajampa mtoto kwa miaka na miaka mpaka anafika miaka 100 hana mtoto. Wewe ni kitu gani ambacho Mungu hajakupa na umemsusia Mungu? Hata kumsikia Mungu inawezekana umsikie, hata kumuona umuone, lakini unamkasirikia Mungu. Abrahamu angefanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Tuingie. Biblia yangu inaniambia Abraham akachukua watu 318 akaenda akampiga Kedorlaoma na wale wafalme wengine wanne. Alafu akachukua mali zote walizokuwa nazo wale wafalme. Kumbuka wale wafalme hawakuchukua tu mali ya Sodoma na Gomora. Kuna wafalme wengine ambao mfalme wa Sodoma alikuwa nao. Kwa hiyo kila walipokuwa wanaenda kwenye miji yao wanapiga, wanachukua mali. Kwa hiyo Abraham wakati anampiga Kedorlaoma alichukua mali zote ambazo Kedorlaoma alikuwa ameteka nyara. Alizifanyia kazi zile mali. Alikwenda, aliriski maisha yake. Alikwenda kupigana. Alafu akampiga yule mfalme akakimbia. Akamwokoa Lutu, akawaokoa na watu wa Sodoma wote na Gomora. Alafu akaokoa na mali zote ambazo alizipoteza. Kwa hiyo hizi mali sio za wale watu, ni mali za nani? Kwa hiyo ni mali za Abraham. Mstari wa 16 anasema, naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu wote. Wote. Alafu Biblia inaendelea inasema, Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Kwa hiyo Abraham amerudi kutoka vitani, ana kundi la watu, ana mali, ni shujaa.
Mtu wa kwanza kuonana naye ni nani? Tuko darasani. Ni nani mtu wa kwanza kuonana naye? Hapana, sio Melkizedeki. Sio Kedorlaoma. Mfalme wa Sodoma. Kedorlaoma ni adui yake. Kwa hiyo mtu wa kwanza anayemlaki Abraham ni mfalme wa Sodoma. Sawa? Na mtu wa pili, mstari wa 18, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa hiyo mtu wa pili aliyekuja kumlaki Abraham alikuwa ni nani? Melkizedeki. Ninaomba wafalme wawili. Wafalme wawili. Namhitaji mfalme wa Sodoma na mfalme wa Melkizedeki wa Salemu. Kaka naye njoo. Karibu. Kaka Mbise naye njoo. Tuchague basi nani awe mfalme wa Sodoma katika hao wanne na nani awe Melkizedeki. Tuseme basi. Awe Melkizedeki. Ndio maana ukija kanisani hemu vaa sawa sawa na siku hiyo. Kaka umechaguliwa moja kwa moja kwa Melkizedeki. Na nani awe mfalme wa Sodoma? Kule wa mwisho. Basi Mbise njoo. Nyinyi wawili. Ni huko eh. Rudi tukakae mwanangu. Kwa hiyo huyu ni nani? Mfalme wa? Na huyu tumpate Abraham. Abraham njoo, umepewa title. Kaa hapo hapo. Nyinyi tusimame hapo. Tutengane hivi. Vyovyote kaa huko. Mfalme wa Sodoma kaa huko. Mfalme wa Salem kaa huko. Abraham amekuja na mali. Ana makundi ya dhahabu, ana farasi, ana ngamia, ana watu, si ndio? Mbele yake kuna wafalme wangapi? Wawili. Hebu mpe hayo maji ndio tuseme hii ndo mali, si ndio eh? Ndo mali amezishika hizi. Hizi ni mali. Hawa ni ngamia, ni punda, ni ng'ombe na watu, si ndio eh? Na mali zote ambazo mfalme Kedorlaoma alinyang'anywa ni hizi hapa. Anarudi nyumbani, anakuta kuna wafalme wawili. Sogea. Alipofika hapa, huyu mfalme wa wapi akamjia nani? Kumlaki, si ndio? Alipomlaki, mstari wa 10 wa 21, angalia anasemaje?
Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe.
Angalia maneno ya mfalme wa Sodoma alipokutana na Abraham. Huyu mfalme sifa yake ni kuu mbili. Ana sifa gani? Nani anaweza akazitaja hizo sifa mbili? Huyu mfalme ameshindwa vita, amenyang'anywa mali zake zote. Sawa? Huyu mfalme ana huzuni moyoni mwake. Huyu mfalme ni maskini, hana hata wake zake, hata watoto wamenyang'anywa, hata mali amefanya nini? Amenyang'anywa. Hana chochote huyu mfalme, si ndio? Alafu Abraham ana mali ambazo alinyang'anywa, lakini sio za kwake, kwa sababu hajazifanyia nini? Kazi. Sio kama hii concept unaielewa? Eh? Tunaielewa eh? Ninakwambia ukielewa leo utajua kwa nini umtolee Mungu sehemu yako ya fedha na mali zako. Huyu Abraham amekuja na hizi mali, amekutana na mfalme wa Sodoma.
Na Sodoma anamwambia hivi, mali sina shida nazo, nipe hao watu. Kiuhalisia Abraham alitakiwa afanye nini? Alitakiwa ampe, si ndio? Wakati anaongea hili, kaa pembeni, akatokea mfalme Melkizedeki. Naomba hizo kadi mbili mpatie. Kadi moja ni mkate, kadi nyingine, ukumbuke mfalme wa Salemu. Salemu anasema ndio Jerusalem kwa sasa hivi. Huyu hajapigana vita, hajanyang'anywa, ni tajiri, ana mali zote, sawa, ana kila kitu, hahitaji chochote kwa nani? Kwa Abraham. Lakini wakati anamuona Abraham, kuna kitu alikuja nacho mikononi. Alikuwa na nini? Divai. Huyu amekuja na malalamiko kwa Abraham. Anamwambia Abraham, nipe nini? Nipe watu na mali chukua wewe. Huyu angalia maneno anayokuja nayo, njoo. Anamwambiaje? Akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu, akambariki akisema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Alafu akampa Abrahamu mkate ale na divai anywe. Mpe apokee. Alafu baada ya kunywa na kushiba na kufurahi Abraham na kubarikiwa, Abraham akasema siwezi kuziacha hizi baraka ziende. Akachukua aliyoyapata ya huyu pia, hakumpa huyu, ingawa huyu anahitaji na huyu ni maskini, lakini huyu ni tajiri. Abraham hakwenda kwa hisia, alitumia kanuni: kama nimekula na kushiba na kubarikiwa, nitampa sehemu ya 10 Melkizedeki. Mpe hii Melkizedeki. Kwa hiyo Melkizedeki anaondoka ana sehemu ya 10 ya mali za nani? Za Abraham. Huyu anaondoka akiwa mikono. Swali la kujiuliza, kwa nini Melkizedeki apokee, mfalme wa Sodoma asipokee? Rudi ni mkae. Baba Mungu akakupe ufalme sawasawa na mavazi yako. Sijui umeelewa huo mfano. Sasa andika, kwa nini Melkizedeki apokee sehemu ya 10 ya mali na sio mfalme wa Sodoma? Pointi ya kwanza, andika, Abraham alitoa pale aliposhiba. Abraham alitoa sehemu ya 10 pale aliposhiba. Biblia inasema alipokea kwanza mkate na divai. Siku zote sadaka zingine unaweza ukatoa popote, lakini unapoitreat hii ni zaka, hakikisha unatoa sehemu ambapo unashiba kiroho na unakunywa kiroho. Ninazungumza kutokana na Abrahamu, mwanzilishi wa zaka. Abraham alimpa Melkizedeki kwa sababu kuna kitendo Melkizedeki alikifanya kwa Abraham. Abraham alikula mkate akanywa na divai.
Kwa hiyo aliposhiba Abraham, ndipo Abraham aliacha wale wafalme wengine wote waliopoteza, akaamua kutoa kwa Melkizedeki. Hakikisha sadaka yako unaitoa sehemu ambapo una uhakika unashiba kiroho na unakunywa kiroho. Yaani kama reality sio sehemu unayoshiba, rudi kwa mchungaji wako. Mwambie baba, hapa ndipo ninapokuwa kiroho kwangu. Hapa ndipo kwenye baraka zangu. Nitatoa sehemu ya vyangu kwa sababu kuna kitu kinajenga mwili wangu, kinajenga roho yangu. Unajua kuna watu wanasema, mimi sadaka ya fungu langu la 10 nimeona tu nikatoe sehemu fulani. Ni sawa kutoa sadaka zingine, lakini inapokuja when it comes to zaka, principle ya Abraham hakutoa kwa kila mtu. Mfalme wa Sodoma alikuwa na shida sana kuliko mfalme wa Salemu. Kwanza hana kitu, ni maskini, alitakiwa kumpa yeye. Utapokuja swala la sadaka, zisiendeshwe na hisia, ziendeshwe na principle za kimungu. Yesu akasema maskini mnao kila siku. Hata yale mafuta yalitakiwa Yesu asipakwe, lakini ilikuwa ni principle ya kiroho. Kama kweli unapoenda kutoa sadaka, ndipo hii zaka unashiba, katoe hapo. Ndipo kwenye baraka zako, katoe hapo. Narudia tena, nilisema hili kanisa sitawafundisha watu kuwa watumwa. Nitakufundisha kweli, na hiyo kweli kuweke huru. Ni kweli sadaka tunazitaka, lakini usitoe kama sio sehemu yako sahihi. Kama Mungu hajakwambia hapa sio sehemu yako sahihi, sadaka yako kaipeke sehemu sahihi. Kwa sababu wote tunajenga nyumba nani? Ya Mungu. Toa kwa sababu unaona ninashiba, ninakula, kuna baraka zangu hapo. Point ya pili inaungana na ya kwanza. Toa sehemu ambapo kuna baraka zako. Mstari wa 19 anasemaje?
Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
Unaona? Baraka zikaanza kwanza kabla Abraham hajatoa mali zake. Alafu narudia tena, Abraham hakwenda kuchukua mali za nyumbani kwake ndo akatoa sehemu ya 10. Abraham alitoa mali alizozifanyia kazi. Kaka Shiji, usiende nyumbani una nyumba mbili ushazijenga, unasema nataka nitoe zaka moja. Mungu amekupa neema ya kufanya kazi kila siku. Kuna kitu unakipata kila siku kwa kazi. Abraham kabla hajatoa zaka alikuwa anatoa sadaka zingine, ni sawa. Ukisoma mistari ya nyuma, wakati anatoka Misri alitoka na dhahabu na silva na ngamia na punda na ng'ombe wengi aliwapata. Lakini ilipokuja swala la zaka, Abraham alitoa zaka aliporudi kutoka vitani. Amenusulika kufa, amepigana, ameumia, ametoka jasho. Ndicho katika sehemu alichokitolea jasho akatoa sehemu ya 10 ya kumbariki Mungu. Angalia baraka zako ziko wapi? Madhabahu gani imebeba baraka zako? Nenda kamtolee Mungu. Kitu cha tatu, hakutoa kwa wafalme wengine, ila alitoa kwa yule aliyempa mkate na divai. Kwa hiyo hapo unapotoa, hakikisha kuna mkate wako na kuna divai yako.
Unapotoa hiyo sadaka, hakikisha hapa kuna mkate wangu, hapa kuna divai yangu, hapo toa. Pointi nyingine ya ngapi? Wengine aliwapa ziada ama bakisho baada ya kutoa zaka. Unajua alimwambiaje mfalme wa Sodoma baada ya kutoa? Akamwambia, nitakupa yote haya, usiseme nimemtajirisha nani? Abraham. Kwa nini Abraham hakumpa kabla? Alimpa baada. Manake alitenga kilicho bora kwanza kwa Mungu, alafu vilivyobaki akasema hata kama nitapoteza, lakini kwa Mungu nimeshawekeza tayari. Sasa sisi wengi tunampaga Mungu bakizo. Mama ameumwa, unatoa kwanza hela ya kumtibia mama, unatoa hela nyingine ya nini? Ya mafuta, unatoa hela nyingine ya saluni, unatoa hela nyingine ya shopping, nini kingine? Kucha, ada za watoto. Alafu kile kinachobaki ndo tunampa nani? Abraham, mfalme wa Sodoma amekuja, ana dimandi. Abraham akasema wa kwanza ni Mungu, nitampa kilicho bora kabla hata mimi sijachukua, hata walioenda vitani hawajachukua. Atakachokipata Mungu, kitakachobaki ndicho nitawapeni wengine, ndicho kitaingia kwenye matumizi mengine. Kwa hiyo zingine alimrudishia mfalme wa Sodoma, yule yule ambaye alimnyima mara ya kwanza, kwa sababu linapokuja swala la nani kuanza, Abraham hakumwona mtu mwingine, alimuona Mungu kwanza. Abraham hakujiwaza yeye, alimuwaza Mungu kwanza kwenye mali zake pia. Pointi nyingine, alitoa kwenye madhabahu sahihi. Ukisoma mstari wa 20, Melkizedek anamtaja Mungu, alafu amtaji tu Mungu, Mungu aliye juu sana. Maana yake ukumbuke Sodoma, ukumbuke Gomora, walikuwa ni mataifa wenye miungu yao. Kwa hiyo Abraham kitendo cha kutoa kwake anajua sio zawadi. Hiki ninachokitoa sio zawadi. Hiki ninakitoa ni nini? Ni sadaka. Na sio kila mtu anapaswa kuipokea sadaka. Narudia tena, sio kila madhabahu inatakiwa kupokea sadaka yako. Sio kila mchungaji anapaswa kuipokea sadaka yako. Kwa sababu sadaka sio ya mtu, sadaka ni ya Mungu. Lakini inakuwa connected kama umeitoa kwenye madhabahu sahihi. Kwa hiyo kama angeitoa kwa mfalme wa Sodoma, angejiungamanisha na miungu ya wapi? Ya Sodoma. Kwa hiyo alivyokuja Melkizedek akawa anamwangalia na kumsikiliza, akampa mkate, akampa divai, alafu akaendelea akasema, hii haitoshi, ninataka kujua Mungu gani unayemwabudu wewe. Alafu akasema Mungu aliye juu sana. Maanake kuna miungu mingine haiko juu sana. Abraham alikuwa anamtafuta Mungu ninayemwabudu mimi Yawe, ndio Mungu ambaye yuko kwa Melkizedeki. Unapoenda kutoa sadaka, angalia hiyo madhabahu ina Mungu ambaye yuko ndani yako. Mungu unayemwabudu wewe ndiye Mungu anayeabudiwa katika hiyo madhabahu. Moyo wako ukisema yes, achilia sadaka. Point nyingine, zaka inamkaribisha Mungu kuwa sehemu ya mali zako. Zaka inamkaribisha Mungu kuwa sehemu ya mali yako. Kwenye kampuni tuna watu tunaita nani? Shareholders, si ndio? One shareholders wanamiliki kutokana na nini? Na shares, si ndio? Na zile shares ziko kwenye in terms of nini? Percentage. Bwana Godfrey anamiliki so and so company, tunasema ana share kiasi gani? 80% anamiliki yeye. 20% wanamiliki watu wengine wanne. Tunasema huyu ni majority shareholder. Anakula ya veto, si ndio? Ana maamuzi kwa sababu ana share kubwa. Abraham alikuwa anamkaribisha Mungu kuwa sehemu ya mmiliki wa mali zake. Na ndio maana hakuwa na shida kuzipoteza. Akamwambia mfalme wa Sodoma, ukitaka chukua na hizi mali, sina shida nazo, lakini kwenye 10 nimeshampa nani? Nimeshampa Mungu. Manake Mungu anakuwa sehemu kuhakikisha hizo mali zikipotea, manake naye amepoteza. Nitahakikisha kama amenipa sehemu ya 5% kwenye biashara yake, kuna 5% wa kimungu upo kuangalia na kulinda, kwa sababu ukipata na Mungu naye anapata. Kwa hiyo Mungu anakuwa mlinzi wa mali zako, kwa sababu kuna sehemu kila mwisho wa mwezi ama kila wiki unavyopata unamwambia Mungu, nakupa sehemu yako unayostahili, linda mali zangu. Hii principle alitumia Yakobo, sijui nani alimwambia. Akamwambia Mungu hivi, ninatoka kwa baba yangu, sina hata mbuzi wa kutembea naye. Lakini alipofika Bethel, akamwambia Mungu hivi, ninajua principle moja Mungu utafanya tu. Akamwambia Mungu, ninakupa kiapo wakati sina kitu. Baba, ukinifanikisha, ukanipa makundi ya mbuzi, makundi ya ng'ombe, makundi ya ngamia, ukanipa na watoto na uzao na kila kitu, nitachukua sehemu ya 10 ya vyote, nitakukabidhi wewe baba. Hakuna kitu Mungu yuko interested. Umwekee kiapo, alafu kwa kiapo kina sadaka. Mungu akakaa akamwacha Yakobo. Baada ya miaka 20, ukisoma kuanzia mlango wa 30 kwenda mbele 31, Biblia inasema Mungu akakumbuka nini? Kiapo cha nani? Cha Yakobo. Kiapo gani alikisema Yakobo? Ukinifanikisha nitakupa nini? Sehemu ya 10 ya mali zangu zote. Mungu akakumbuka kwa sababu kuna share yake. I'm telling you, hautakuwa unatoa kama ulivyokuwa umezoea kutoa. Mungu anavutiwa, anarudi, anaangalia Yakobo aliweka kiapo gani. Alafu katika hiyo nadhiri yake alisema, mimi Mungu nini nitakipata hapo? Uje kuna watu kabla hamjapata kazi ni rahisi kusema Mungu ukinipa kazi mshahara wa kwanza wote nitatoa kwako. Mwingine anasema Mungu ukinifanikisha kazi kanisani mule nitatoa viti vyeupe, nitaweka vile viti vi executive. Mungu Bwana, ukishataja kitu kinachohusu ufalme wake, Mungu anakupigania. Mungu anafanya nini? Anakupa. Ukipata mshahara ule wa kwanza ulisema Mungu utafanya nini? Unaanza kuwaza kodi ya nyumba. Hivi nitaendaje ofisini? Hivi nitakulaje? Lakini Mungu si mwanadamu. Mungu anaona na Mungu ananijua. Unafanya nini? Badala ya kutoa mshahara wote milioni 1, unakuja unatoa sadaka 40,000 kwa mwezi. Kila Jumapili unatoa 10,000. Mungu anakuacha. Alafu kuna mtoto wake mwingine anasema Mungu ukinifanikisha nitanunua viti vyote mshahara wangu. Mungu akamfanikisha akanunua vyote. Alafu Mungu akamneemesha ule mshahara, hakufa kwa njaa, hakuacha kwenda ofisini. Unadhani katika hawa wawili wote ni watoto wa Mungu, Mungu atavutiwa na nani zaidi? Aliyetimiza agano, kiapo. Wapendwa, Mungu hajatulazimisha kufanya viapo. Kama unajua huwezi, usimwapie Mungu.
Tena ukiwa kipindi cha shida usimwapie Mungu, kwa sababu kiapo chako kinasimama kwake. Anataka kukubariki, kiapo kinainuka, lakini alisema hiki hajafuta. Ni kama mimi uniahidi. Kuna mtu kule Daso hapo, yule kaka alikuwa anatafuta uzao na mke wake. Sema Mungu akitufanikisha tutatoa sadaka ambayo hapa ofisi, hapa kanisani hamna mtu aliyeshawahi kuitoa ile sadaka. Bwana Mungu akawapa watoto hao. Ndio ilikuwa mwanzo na mwisho kuja kanisani. Usiape ukiwa una shida. Sawa pendo? Usiape ukiwa wewe, mwambie tu Mungu kinibariki na mimi nitakubariki kwa namna ambavyo moyo wangu utafurahi kukubariki. Sema tu hivyo. Hujafungwa kwenye sehemu wala kiwango. Kwa hiyo ukimpa Mungu 20,000 sawa. Ukimpa Mungu 100,000 sawa. Usipompa Mungu kabisa sawa. Hujafungwa kwenye kiapo na Mungu hakukulazimisha. Tuendelee. Abraham alitoa kwa mfalme na sio mtu wa kawaida. Maanake Abraham kuna ufalme alikuwa anauprovoke ndani ya Melkizedeki. Kuna ufalme alikuwa anauprovoke, anauchochea ndani ya Melkizedeki auachilie. Amekula mkate wake, amekula divai yake. Kuna sehemu Melkizedeki amechukua kwa Abraham, kitu cha kiroho. Abraham na yeye kuna kitu kwa Melkizedeki anakitaka ambacho ni cha kifalme. Ukisoma kwenye Agano Jipya wanamuita Melkizedeki mfalme wa amani, mfalme wa haki, kuhani, kuhani mkuu. Na Yesu anafananishwa kwa mfano wa nani? Wa Melkizedeki. Lakini sio hiyo tu. Kuna mji anaokaa Melkizedeki unaitwa Salemu. Kwa hiyo wakati anatoa Abraham, kuna kitu amekiona kwa Melkizedeki ambacho hakiko kwa mfalme wa Sodoma. Kuna ukuhani ambao anao Melkizedeki, Abraham anautaka kwa ajili ya watoto wake. Kuna haki ambayo ameiona kwa Melkizedeki, Abraham anahitaji kwa ajili ya uzao wake. Kuna amani ambayo ameiona kwa Melkizedeki, Abraham anaitaka. Lakini kuna eneo linaitwa Jerusalem ambalo ndipo Melkizedeki anakaa. Wakati anatoa, anamwambia ninakupa, lakini kuna sehemu ya eneo lako ninaitaka. Wapendwa, unapokuwa unatoa, provoke kwa Mungu, unataka kufanyia kitu gani? Kama umetoa sehemu sahihi, kitu sahihi alichokusemesha Mungu, mwambie Mungu sadaka yako. Baba, ninatoa hii sehemu yangu ya 10, ama ninatoa hii sadaka yangu. Kuna vitu ambavyo Baba ninavihitaji uweze kunipatia ili niweze kutoa zaidi baba yangu. Kuna biashara fulani ninaitaka, Mungu kapate kunisaidia. Kuna cheo fulani ninakihitaji, Baba ukanipatie iko cheo. Kuna tenda fulani Mungu ninahitaji, mwambie Mungu, msemeshe. Sasa umemwona tu mtu pale, Mungu hajakusemesha, umesema Bwana mimi nitasaidia wahitaji, si ndio? Unaenda unampa, una provoke nini? Ndio maana kuna mtumishi mmoja na hii ndio sina ambia, toa sehemu ambapo kuna kitu nakipata cha kimungu kwako. Kuna mtumishi mmoja Is among the richest watumishi wa Mungu duniani. Sadaka yake anapoipeleka, anaipeleka kwa mtumishi ambaye ni tajiri kuliko yeye, alafu ana upako kuliko yeye. Alipoulizwa kwa nini unapeleka, hakusema hivi, ila alisema nina provoke alichokuwa nacho na mimi nikipate. Utumishi aliokuwa nao ninautaka. Lakini sio tu utumishi ambao wanao, kuna level ya maisha ya utajiri ambayo Mungu amemketisha. Ninapoitoa, anavyopokea, nina provoke kitu ambacho kiko ndani yake cha kitajiri. Sadaka ina masikio, sadaka ina macho na inasikia naona. Unapokuja kuachilia sadaka yako, hebu msemeshe Mungu kitu gani unataka kwenye hii madhabahu iweze kufanikiwa kwako. Wapendwa, hatutatoa kwa mazoea. Kama unazoea ni bora usitoe kabisa, itakuwa haina faida kwako. Utaona wengine wakisogea, wewe husogei, umekaa pale pale. Kumbe kuna principles za kiroho ulitakiwa ujue kwanza kabla hujatoa. Tuendelee. Leo nataka tuwahi kumaliza saa ngapi? Hey, watoto wanatusubiri nyumbani. Pointi ya mwisho, usitoe kwa sababu ya huruma. Abraham alivyokuwa anakuja, ingekuwa ni huruma, alitakiwa ampe vitu vyote nani? Mfalme wa Sodoma. Kwa sababu ni maskini, amechoka, amepoteza vyote, lakini hakumpa kitu kinachoitwa tithe. Usitoe wapendwa, ninarudia tena, labda Mungu amekusemesha, lakini usitoe kwa sababu ya huruma. Sadaka sio huruma. Usitoe kwa sababu mtu fulani amekulilia ukasema hii ni sadaka kwangu. Hatutoi kwa sababu ya msukumo wa watu kutulilia. Sadaka isiwe na huruma hata kidogo. Sadaka toa kwa sababu Mungu amekusemesha utoe. Toa kwa sababu kuna kitu unashiba nacho. Na ninazungumzia zaka. Sadaka zingine Mungu akikuelekeza kwa yatima peleka, kwa wajane peleka, kwa wahitaji peleka. Ninazungumzia mfano wa mtu wa kwanza kumtolea Mungu fungu la kumi. Kwa nini alitoa? Kitu gani kilimsukuma kutoa? Ndipo msingi wa kutoa fungu la kumi ulipokuwa umekaa. Na huu ndio msingi wake. Hizi zingine porojo tunazozisikia, sijui ni agano la kale limepita. Hili alikuwa agano la kale. Huyo hakuwepo kwenye agano la kale. Huyo alikuwa ni Abraham na Mungu ambaye sisi tunasema ni Mungu wa Abraham. Principles za Abraham kwenye kutoa. Baadaye imekuja kuwekwa kama sheria kwa sababu walikuwa hawamjui huyo Mungu. Sizungumzii na watu waliofanya sheria, ninazungumzia mtu aliyesababisha kutoa fungu la kumi. Ukisoma kwenye Luka mstari wa 11:42, Luka mlango wa 11 mstari wa 42, Yesu anasema hivi. Luka 11:42 anasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka, kwa kuwa mwatoa fungu la kumi za mnamna na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya haya ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Huyu ni Yesu kwenye Agano Jipya. Anasema sikilizeni, sio kosa kutoa zaka. Na kweli mmetoa kabisa kwenye mchicha mnaovuna, Kwenye kazi mnazozifanya mlifanya kitu sahihi, lakini kuna kitu mlikiacha kwanza. Upendo wa Mungu ndani yenu haupo. Haki ya Mungu ndani yenu haipo. Mungu, upendo hutoka kwenye moyo. Biblia inasema mali zako zilipo, moyo wako ulipo, ndipo na nini? Na hazina yako ifai ilipo. Maanake ukimpenda Mungu utampenda na mali zako zote. Usipompenda Mungu huwezi kumpenda Mungu na mali zako zote. Mungu anachokitafuta umpende yeye. Utakapotoa kwa upendo, utatoa ukiwa unajua unachokitafuta. Kwa hiyo mtu anayetimiza haki, anayempenda Mungu, akitoa hajafanya kosa lolote. Sijui wapi watu wanatoaga wanasemaga ni ujinga eti kutoa zaka. Kuna watu wanaongea vitu ambavyo sijui wanatoaga wapi. Sio sheria. Sio sheria, wala hautahukumiwa usipotoa. Lakini Mungu akikupa nafasi, toa. Hatutaingia mbinguni kwa sababu tulishindwa kutoa zaka. Hakuna. Ila unapotoa, toa ukiwa unampenda Mungu. Unaambia Baba, umenipa vyote na mimi nakurudishia sehemu ya ulivyonipa vyote. Na kuna wengine kwenye Agano Jipya wameenda mbele, hawatoi sehemu ya 10. Mwingine anatoa sehemu ya 90 ya mali zake zote anampa Mungu. Mwingine anatoa 80. Mwingine anatoa 20. Mwingine anatoa 5. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vile ambavyo Mungu amezungumza naye. Abrahamu hakupangiwa na Mungu. Abrahamu aliona tu, nitachukua sehemu ya 10, nitampa nani? Mungu. Wewe unaweza kusema Mungu, nitakupa sehemu ya 8, haifungwi. Wewe unaweza kusema Mungu, zaka yangu itakuwa sehemu ya 20, nitampa Mungu, haifungwi. Kwenye Agano Jipya Mungu hakutoa sehemu ya 10 ya mtoto wake kwetu sisi. Mungu alitoa sehemu 100 ya kila alichokuwa nacho. Mungu hakuwa na watoto wawili, hakuwa na watoto watatu, alikuwa na mwana wake wa nini? Wa pekee. Alafu akamtoa yote mazima kwetu. Alichukua 100% ya alichokuwa nacho akakitoa chote. Abrahamu akaona hapana, Mungu, mimi nitakupa 10 tu. Wewe ambaye Mungu amekupa. Abrahamu hakupewa vyote. Nakwambia Abrahamu angekuwepo kipindi hiki akaona na Yesu amekuja, Abrahamu angetoa vyote kwa Mungu. Kama alikuwa na uwezo wa kumtoa Isaka na hajamuona Yesu, sembuse kutoa mali. Yaani manake Abraham anafanya zaidi miaka sijui laki ngapi iliyopita. Amempendeza Mungu zaidi. Alafu sisi tuko kwenye Agano Jipya tunashindwa kwenda juu zaidi ya Abraham. Tunalalamika kwa 10. Paulo anasemaje kwenye Wakorinto? Wakorinto wa pili 9 mstari wa 6 na wa 7. Andika. Angalia Paulo anachokisema.
Wakorinto wa pili 9.
Mstari wa 6 na wa 7.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Angalia Paulo anachokisema. Anasema hivi, it's not about the percentage. Ila ukitoa kidogo usitegemee nini? Walikuwa tunapenda tuombe Mungu nipe gari. Ukitoka pale nje ulione gari limepaki. Unataka utoe shilingi 500 ndo zaka yako, lakini Mungu akakupe tenda bei gani? Ya bilioni 5. Paul ana reveal. Anasema msishindane kuhusu zaka. Msishindane kwenye Agano Jipya. Ila fanya hivi, ukipanda haba tegemea haba. Ukipanda kingi tegemea kupata kingi. That is a principle. Ukienda chini ya Abraham tithe, Chini ya 10 ya Abraham ukatoa ngapi? 5. Huko anasema ukipanda 5 utapata 5. Wapendwa, kuna watu nimewaona wanatoa hawajawahi kufilisika. Kuna matajiri hawamjui Mungu lakini wanatoa. Hey. Kuna siku nitoa mfano hapa. Kuna yule mmoja alijenga kanisa peke yake. Peke yake, hakuomba mchango wa mtu. Na sio mlokole, hamjui Mungu. Akitoka hapo kuna kastolaiti yake safi, anaendelea mambo mengine. Lakini alipata sehemu aliyoitoa ni zaidi ya 80% ya hela alizozipata. Hamjui Mungu. Alivyorudi tenda alizozipata. Alafu anasemaga hivi, ninajua siri moja tu kwa Mungu, nikimpa hunipa, ananirudishia. Walokole tuna wazuri kuhubiri na kusikia. Hapa kumpa Mungu. Ninauondoa huo umaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaondoa mawazo ya kimaskini katika jina la Yesu.
Amen.
Hatutakuwa limited kwa sababu ya mazingira ambayo tunayo. Mungu wetu ni zaidi ya sisi tunavyoishi. Hatutampa Mungu vitu haba katika kanisa hili. Tutatoa mpaka Mungu aseme watoto wangu wametoa. Hatutoi kwa sababu ya mchungaji. Hatutoi kwa sababu ya kwaya. Toa kwa sababu Mungu amekubariki utoe. Na ukiona hii sio madhabahu sahihi ya kutoa, katafute sehemu sahihi, lakini usiache kufanya nini? Kutoa. Biblia mstari wa 7 anasema hivi hapo hapo, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni. Wapendwa, usije unatoa sura imefanya nini? Imekunjamana. Wapendwa, toa ukiwa unafurahi. Nilienda kanisa fulani Zimbabwe, kanisa kubwa sana, sitaki kulitaja. Vyombo vyao vya sadaka sio kama vyetu. Vyombo vyao vya sadaka ni glass. Nenda katafuta hilo kanisa, ndo kanisa linaloongoza kwa watu wengi Zimbabwe, kwa mtumishi mmoja mkubwa sana. Nilipata privilege alipokaa mzee Mateno, mimi ndo nilikaa, kwa sababu nilienda na baba wanamjua. Wakamwambia Watanzania tunawajua, msikae huko, kaeni hapa. Na wanatoa dola tu hilo kanisa. Ni dola tu Zimbabwe inafanyika. Lile kanisa chombo cha sadaka sio hivi vya kwetu vya kuziba. Ni glass. Glass nyeupe. Na muda mwingine hawatoi huko, watu wanaachia sadaka zao madhabahuni. Nikajifunza ni kwa nini toa moyo usiwe na nini. Hivi kama umekusudia, kwa nini unaificha? Kwani hata ukiniona Yesu akasema mama huyu alitoa nini? Senti 2. Yule mama hakuificha. Ilikuwa wazi, anaiachia. Wapendwa, usije kwa sababu una 500 ukajisikia vibaya. Ndio Mungu aliyokubariki nayo. Mtolee kwa moyo wote. Kuna mwingine anatoa milioni 1 lakini moyo wake haujakunjuka. Anatoa ili tuweze kujua ametoa milioni 1. Toa moyo ukiwa umefanya nini? Una amani. Kwa siku nilimwambia Dennis sijui nani, sema I wish ni apply ile principle ya kule. Si nani alikuwa anasema, akasema watu hawatakuja kanisani. Kwa nini hawaji kanisani? Kwa sababu anatoa sarafu. Ndio mtu alio nini? Alionayo. Usitoe kwa sababu mchungaji atanionaje. Ni kama mwingine anasema ngoja ni change 10,000 iwe mara 6. Nikinyanyuka mara kwanza natoa, nikinyanyuka mara pili. Umdanganyi mchungaji, unamdanganya. Na Mungu afanye nini? Ulichokuwa nacho kama kinafiti ibada ya kwanza, toa kwenye ibada ya kwanza. Ya pili fanya nini? Kaa kwa amani zote. Hatuji kanisani kwa sababu ya kutoa sadaka. Tunakuja kanisani kukutana na Mungu. Na tunampa Mungu sadaka kwa sababu tunamwambia Mungu, ulivyonibariki navyo ndivyo ninavyokupa navyo. Sasa Mungu amekubariki kwa 5,000, unataka umpe milioni. Unatoa wapi? Kuna watu wanakopa kwa sababu ya sadaka. That is very wrong. Mungu amekubariki wiki hii 2,000. Chukua shilingi 100 yako njoo nayo. Mwambie Mungu, umenibariki katika 2,000, nimetoa 100. Baba, ukiniongeza nitaongeza kiwango cha kutoa. Mungu akakuongeza 5,000, unaambia Mungu nitatoa shilingi 500 leo. Ukiniongeza tena Baba, nitaongeza kiwango changu cha kutoa.
Na unakuja unacheza kwa raha zote. Ukitaka kuja kumbariki mtumishi yoyote au mwimbaji, chukua mia yako kambariki, usione aibu, atajisikiaje? Kwa sababu sadaka sio kiwango, sadaka ni moyo, moyo, moyo. Anamalizia anasema wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na ndio maana house girl anawezekana akawa anabarikiwa kwako kuliko wewe mwenye nyumba. Unajua hilo? Unampa mshahara wewe, lakini yeye ni mwaminifu na anatoa kwa moyo. Anajenga kwao, wewe umepanga miaka yote. Mtu wa garden anawezekana akawa na amani kwake, lakini wewe bosi wake huna amani. Ni kwa sababu gani? Anajua principle. Wanangu, hii principle niliyowapeni kaitunze kwenye maisha yako yote. Maneno niliyoongea leo sidhani kama utayapata sehemu nyingine ukayasikia kwa namna hii. Kwa namna hii. Maneno haya ukayatunze kwenye maisha yako yote. Alafu niliyokufundisha usiyachukue tu yakapita, fanyia kazi kuanzia leo. I'm telling you, utakuja kuniambia shuhuda zitakazozaliwa. Sadaka, simama na sadaka yako juu. Kuna declaration leo tunaenda kufanya. Alafu nikimaliza watoto naomba waletwe tuweze kuwaombea, wanarudi shuleni. Na wenyewe walimu wa Sunday school mtaniletea watoto wakae kule nyuma baada ya maombi haya, ili na wao wanaenda shuleni. Ukishachukua simama, weka sadaka yako. Kuna wengine tuna namba ya simu, kuna mwingine unaweza ukaituma afu kaandika karatasi, nimetuma kwenye simu, afu kaiweka ndani sadaka yako ya fungu la 10. Kuna wengine wametuma kwenye simu. Namba ya simu ni 0742 2222 82. Kuna wengine hawatembei na cash. Unaweza ukatuma sadaka yako hiyo afu kaandika karatasi, nimetuma kwa namba hii sadaka yangu kiasi fulani. Utakapoiweka ndani ya hiyo bahasha yako wataiona. Andika jina lako litakalopia kwenye ile message, itakuwa ni sahi. 0742 2222 82. Tuma sadaka yako, afu chukua kikaratasi, andika sadaka yangu nimetuma kwenye namba hii. Hiyo ni namba ya kanisa. Watu wetu wa fedha wataiona. Alafu hiyo bahasha yako utaileta madhabahuni. Shika nayo simu.
Wewe unayeweza, Bwana unaweza, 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 Bwana unaweza, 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 unaweza Bwana. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, usifiwe, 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 usifiwe Bwana. Usifiwe, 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 usifiwe Bwana wangu. Oh, wewe, wewe unayeweza, Bwana wewe, Bwana wewe, Bwana wewe unayeweza, wewe Jehova, Jehova Shama, unaye Baba, unaweza, weza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Nyosha mkono wako ulioshika sadaka juu.
Sema Baba, siku ya leo nimejua na kufahamu, nimejua siri ya kukutolea, siri ya kuja mbele zako na sadaka yangu ulionibarikia katika mwezi huu, katika mwezi huu. Chochote ambacho nimekiweka humu ni sadaka yangu ya shukrani mbele zako, ni sadaka yangu ya kusema Baba, ninakupa sehemu ya kile nilichokipata katika sadaka hii. Kila milango iliyokuwa imezibwa kwa muda mrefu ukaifungue katika sadaka hii, ukaokoe familia yangu katika sadaka hii, ukaokoe uzao wangu katika sadaka hii, ukanifanikishe katika kazi yangu, katika biashara yangu, katika sadaka hii ukanirejeshe afya yangu. Chochote ambacho nimekuwa nikikuomba kwa muda mrefu ninakiambatanisha katika sadaka hii. Baba, nikakuone ukifanya. Baba, nikakuone ukaniongeze katika kila hatua katika maisha yangu, katika kila hatua katika elimu yangu, katika kila hatua kwa watoto wangu. Chochote kilichokuwa kimezibwa kwa muda mrefu, kwa sadaka hii Baba ukakifungue, Baba ukakifungue, Baba ukakifungue.
Chochote kilichokuwa kimezibwa kwa muda mrefu, kwa sadaka hii, Baba ukakifungue, Baba ukakifungue, Baba ukakifungue.
Leo nimejua ninatakiwa kutoa kwa moyo mkunjufu, ninatakiwa kutoa sio haba, ila nitoe vingi.
Leo nimejua takiwa kutoa kwa moyo mkunjufu, takiwa kutoa sio haba, ila nitoe.
Na Baba, katika wingi ulionibariki nao nimeleta sehemu ya hiyo wingi.
Na Baba, katika ulionibariki nao nimeleta na huo, Baba ukanikumbuke na ukaniongeze, nipe nafasi nilipokuwa nimekuomba kwa muda mrefu, nipe uzao nilipokuwa nimekuomba kwa muda mrefu.
Baba, ukanikumbuke na ukaniongeze, nipe nafasi niliyokuwa nimekuomba kwa muda mrefu, nipe uzao niliokuwa nimekuomba kwa muda mrefu. Nimejua leo na nimetambua ibada kamili husindikizwa na sadaka, na hii sadaka inakamilisha tendo zima la ibada, tendo zima la ibada.
Nimejua leo na nimetambua ibada kamili husindikizwa na sadaka, na hii sadaka inakamilisha tendo zima la ibada.
Siku ya leo nikaikumbuke, Baba, ulishuka na ukapokea sadaka zako.
Siku ya leo kaikumbuka, Baba, na ukapokea sadaka zangu.
Ninakupa dakika 3, hebu msemeshe Mungu.